Tumecheza kwa maana ya tumejitoa sana. Yaani timu inaonekana inashambulia ina nini, lakini tatizo lile lile la kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia. Yaani maana yake Dube amekuwa si yani kama mchango wake ni mdogo sana. Yaani hii mechi karibia ya 12, lakini unamwona namna ambavyo yuko pale mbele na hatupi chochote. Michuano hii nafasi zinapatikana chache sana. Umeelewa? Sasa chache zitumie. Wamepata nafasi mbili wale wamezitumia, umeona matokeo namna ambavyo sisi tumeyapata.
Okay. Unaiona Yanga hii ikibadilika kwa michezo mitano iliyobakia kwenye makundi
Kubadilika maana yake ya kwenye nini? Champions League au mpaka kwenye ligi?
Champions League?
Tunaweza tukabadilika kama tutakuwa na nidhamu. Yaani tuamini kwamba kwenye mpira kuna matokeo matatu. Suluhu, kufungwa na kushinda. Ukilazimisha kwamba hii game lazima ushinde, ndio kilichotokea sisi. Tulienda tukufanya discipline, tumeadhibiwa.
Pengine kuna maswala watu walikuwa wanajiuliza mpaka kocha ama wale marefa ambao wanaruhusu wachezaji kutoka na kuingia walikuwa wanazomewa na nyinyi mashabiki wa Yanga kwenye sababu ya Pacome Zouzoua. Baada ya kuona ile situation pengine wewe ulipata picha gani kwa Pacome kwenye mchezo wa leo?
Kuna wakati mashabiki wanashindwa kuelewa, wanamwangalia mchezaji wanamuona kama ana uhai na anaisaidia timu. Sasa kocha anapofanya mabadiliko ndio anaporudi. Maana mashabiki waliamini kwamba Pacome anatakiwa aendelee na game, si ndio? Na Yanga tamu inatakiwa Pacome awepo na Chama awepo. Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki waliona kwamba Pacome anatakiwa aingie na kelele zake nadhani kama zimesaidia hivi fulani.
Okay, umemtaja Chama hapo, ni moja kati ya mchezaji anayewika kwenye michuano ya kimataifa bwana.
Yes.
Leo maji ya shingo bwana.
Tena afadhali hata hichi kilichotokea, kwa sababu unapomleta kocha mpya anakuja na falsafa zake. Umeelewa? Kwa hiyo hiki ndio ambacho kimetokea. Kocha amekuja na falsafa zake, lakini bahati mbaya ni mechi ya kwanza unaingia unakutana na kipigo kama hiki. Sasa kinachohitajika sasa hivi ni utulivu tu kwa wana Yanga, kwa sababu mwisho wa siku kocha na wachezaji na sisi tutakuwa tuna hadi hatuelewi, kwa sababu Simba na Yanga zenyewe zinataka ushindi kila game.
Okay.
Yaani usipopata ushindi hapa kuna kitu kinaweza kuja kutokea baadaye kwamba watu wakaanza kelele kelele. Kuna mwingine anaweza kufikiria labda uongozi, mwingine anaweza kufikiria kocha, mwingine wachezaji, kila mtu ataongea lake. Kwa hiyo tusipoleta utulivu maana yake itakuwa shida kweli.
Sawa, tumalize na hili. Umeondoka na nini kwenye mchezo wa leo?
Kwamba usije na matokeo uwanjani. Yeah, matokeo uwanjani si kitu cha kuja nacho. Maana yake kuna wengine nilikuwa nimekaa nao karibu, wengine wamelia, wengine wamezimia, wamefanyaje, lakini lazima ujue kwamba huu ni mchezo wa mpira. Kuna wakati unaweza ukawa bora na usipate matokeo, lakini tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.